Kaka, habari?
Salama. Kwema?
Kwema tu za hapa.
Salama. Karibu, nikusaidie.
Samani, Lameki nimemkuta?
Ah, Lameki hayupo. Leo inafika siku ya tatu sasa. Vipi mamdogo, mbona hivi? Kuna shida gani?
Unasema Lameki ameenda wapi?
Sikumbuki kama nimekwambia Lameki kaenda sehemu. Nimekwambia tu kwamba Lameki humu ndani hayupo na sisi siku ya tatu tunamtafuta leo. Mamdogo, kwani kuna nini? Mbona unanichanganya?
Umeongea kweli. Lameki hayupo. Kwa heri.
Sasa mimi nitakudanganyaje kwa ndugu yangu? Si nimekwambia mamdogo wewe? Kisichokuua kinaweza kikakulemaza.
Hapa ndipo nilipokuzika. Hivi na kurutubisha. Umebakiza siku chache niweze kukufufua. Endapo nitakufufua, nitahitaji upite katika masharti yangu ninayoyahitaji. Ukikaa katika masharti yangu, basi kwa mtu yoyote mbaya akitaka kukuzuru hautaonekana, maana utaonekana kama umekufa. Na endapo kama hutofuata masharti yangu, utapukutika katika hii dunia, utafutika kama ili kaburi nilivyoweza kulifuta, yaani hautaonekana katika ulimwengu huu.
Yuni. Alafu kikawaida mimi na Yuni nikiwa nakuja nikimwita mara moja anaitikia. Yaani mimi na Yuni kama mbwa na chaka. Lakini nimeingia hadi katika kile chumba chake lakini sijamuona. Sijui atakuwa yuko wapi kiukweli. Na kumbukumbu yangu mmeniambia nije na kamba. Sasa sijajua hiyo kamba ni ya nini.
Kwa sababu kwa jinsi ulivyonihadisia nikajua kabisa kuna kitu kitakuwa kimempata. Kwa sababu wewe mwanzo ulikuwa mbwa.
Yaani mimi nilikuwa mbwa mimi?
Tena sio mbwa wa kawaida, yani mbwa, yani yule mbwa kabisa anayebweka bweka hivi hivi, wewe ulikuwa mbwa. Na ulikuwa unang'ata. Hata kung'ata ulikuwa unang'ata. Na kuna mtoto ulimng'ata, ila kidogo hapa sasa hivi afadhali anaendelea vizuri. Wewe hapo, kwa sababu kwa jinsi ulivyonieleza nikajua moja kwa moja kabisa utakuwa ulimzuru. Wewe unakumbuka mara ya mwisho Yuni ulikutana naye wapi?
Mimi ninachokumbuka tu mara mwisho nilikuwa na Yuni. Baada ya hapo nilikuwa nalalamika kanifunga kamba akaniacha. Ndio ninachokumbuka tu mimi.
Sasa nadhani hapo, yaani ulikuja tu kushtuka umefungwa kamba. Ndio maana nikwambia uchukue hizo kamba. Lakini ulipuuzia. Pale pale najua lazima uling'ata, kwa sababu kufika kufungwa kama maana yake kuna tukio ulifanya. Pale nahisi kuna kitu ulifanya. Na ndio maana nikwambia uchukue hizo kamba. Sasa hapa sasa
Kwa hiyo mimi nabadilika na ng'ata. Mimi ninatafuna watu.
Sio unatafuna. Yaani wewe ulikuwa yani sijui niseme nini. Mbwa kabisa, mbwa hivi na tena unabweka kabisa hivi. Unabweka. Sasa sijui tunampata wapi.
Hii dunia sasa imekuwa kipengele kwangu. Sasa kama mfano mimi ninakuwa mbwa na bweka bweka hivi, kesho si nitakuwa farasi mimi napandwa mimi, napandiwa pandiwa.
Zombi wewe, zombi. Ndio.
Sasa sikiliza. Hebu tujue jinsi gani ya kumtafuta Yuni. Kama ndio hivi, Yuni anaweza akasababisha matatizo. Sababu hii tayari ishakuwa accident tayari. Kwa hiyo mimi nafikiri tuenzetu tukamtafute, alafu tukimpata ndio tutajua nini tunachokifanya. Tuenzetu mwanangu.
Lameck, toka tukuzike hapa leo hii ni siku ya 5. Bado siku 2 tukufufue, wakuu watakufufua hapo. Najua Lameck umenizidi nyota, umenizidi kila kitu. Najua ukirudi kwenye ufalme wako huu, mimi nitakuwa sina changu. Na wafalme walishaniita mimi, wakanifanyia mandingo maseke mpaka nikapata gari. Sasa hivi nina mpira fresh kabisa. Najua ukirudi utanikosti sana, kwa sababu umenizidi kila kitu mimi. Sasa huko utakapopotea, naomba upotee huko huko, kwa sababu ukirudi mimi utanichanganya tu.
Naungua, naungua, kada, mama uko wapi? Mama naungua, nakufa mimi.
Sasa hivi hata maisha yameshabadilika kwangu mimi, upande mwingine kwamba madrive unatembelea matako nini.
Kada niko chini ya kaburi huku. Kada mdogo wangu kada nateseka, kada nakufa hii naungua mimi kada.
Utakuja unikosti? Si nitakubali.
Naungua.
Ni bora uishie huko huko.
Nakufa mimi kada.
Unajua mama, sioni kama unafanya sahihi. Ni kweli brother ni mtu ambaye alikuwa anazingua sana. Lakini kiasili kila nikikuambia kuhusiana na bro kidogo unakuwa na ukakasi. Lakini nikiangalia leo ni siku ya 5 je mama, kaka Lameck haonekani. Na nimejaribu kwenda sehemu mbili tatu zile ambazo namuonaga mara nyingi anakaa simuoni. Sasa nikikwambia unakuwa tu unachukulia kawaida. Sasa sijui kwenye hili inakuwaje.
Unajua mwanangu, sikiliza nikwambie. Yule ni mtu mzima. Alafu siwezi kumpangia mimi. Hivi wewe una roho gani kwanza? Juzi juzi hapa umeumwa akasema oh, wewe kada ataning'ata ataning'ata, leo hii unamfikiria kweli?
Sasa shida mama, mimi yule pale mimi ni kaka. Alafu mbali ya kuachana na huu ukubwa alioupata akapata fedha, mimi nishacheza naye kwenye utoto. Kwa hiyo kumbukumbu yangu inanipa tu kwamba mimi yule ni kaka yangu. Kwa hiyo nina kila sababu, haijalishi kwamba ananifanyia mambo mangapi ya ajabu. Na kama tukiangalia mambo wanaotufanyia binadamu, nafikiri mama utakuwa na visasi vya aina gani kwenye moyo.
Haki ya Mungu, yaani mimi usinitajie kabisa huyo Lameck. Na moyo wako kama wewe ujifikiri. Juzi juzi hapa nakwambia umeumwa, nimehangaika. Kila ninachomwambia mna anachonisikia. Sasa hizi kweli umekaa kabisa unamfikiria kabisa kwenye akili yako ukamtafuta Lameck. Ana utoto gani? Eh?
Mama, hebu nisikilize. Unajua mimi mwanao ni tajiri sana. Mama, mimi nitakuja kuwa na hela nyingi sana. Mama, mimi nitakuja kuwa star mkubwa sana kwenye hii dunia. Mama, usione mimi napambana, naingia huku natokea huku, mara naingia kwenye kundi hili naigiza hola, kwenye kampuni hii hola. Mama, mimi kwenye uigizaji wangu nitakuja kuwa mkubwa. Lakini principle ya kuwa mtu mkubwa, kwanza inabidi uweze kuvumilia mambo. Wale wanaokukera usionyeshe kama wanakukera, na kama hata kama umeonyesha basi wewe una uwezo wa kuvumilia. Kwa hiyo hizo ndio principles za matajiri. Kwa hiyo leo hii mama, tukisema eti kwa sababu kaka amenikera na mimi niweke kinyongo, maana yake mimi nitawachukia watu wengi kwenye hii dunia. Sasa kuna sababu gani wakati mimi ni tajiri mkubwa baadaye?
Sasa nikwambie kitu, msinichanganye, wewe mwenyewe utajua mwenyewe na kaka yako. Maana mimi nimeshachoka kabisa.
Ah, basi sawa, wewe mimi ninachokuomba kitu kimoja. Mimi pale mezani nimeacha buku mbili. Wewe songa ugali mkubwa. Mimi naenda na mtuta huko, mimi leo nitapambana mpaka nimpata fundi tuweke ugali mkubwa. Tunakuja tunakula, alafu tunapumzika, tunaanza kupiga stori zetu nyingine. Leo nikiongea naye nafikiri atanielewa, atakaa kwenye mstari. Yule anaona aibu tu kubaki baki hapo kwa sababu sasa hivi mambo yamempiga.
Unajua unga sasa hivi 1200. Alafu sasa hiyo sijui yani ni baya nitakoroga hata na mlenda.
Ah, sio na huyu jamani. Mnaenda mama mkono na kwa hivi ukiwa
Sasa 2000 jamani.
Masa, kwa hiyo mama unanikashifu.
Hapana mwanangu. Basi nitafanya hivyo.
Oh, kumbe unaniangusha, unaniangusha.
Nenda.
Kwa hiyo mimi naenda, wewe mawe.
Nenda bwana, ushaanza.
Nakupata.
Mimi mwenyewe nakuogopa.
Ah, wewe. Haya mama.
Haya baadaye.
Ah.
Mtu mwenyewe namuogopa, si kama anaweza kaa hajapona vizuri huyo.
Ah. Abe. Mimi kiukweli nimechoka. Alafu najisikia kama kizunguzungu hivi. Alafu pia naona kama mwili wangu hauko sawa. Ah, lakini sasa leo ndo nimejifunza kitu, japokuwa hiko kitu nilichojifunza naona kama ni uongo. Kwa sababu wanasema sio kila anayelia atalia milele, kuna kipindi atacheka. Lakini nikitazama maisha yangu Abel, sidhani kama mimi kuna siku nitacheka. Kwa sababu mimi likitoka jambo hili linaingia jambo hili. Likitoka jambo hili linaingia jambo hili. Kama nikiamua kufua basi mvua itanyesha. Siku nisipofua jua litatoka. Sasa ni maisha gani? Lakini pia nikiangalia pia tunavyotembea hivi, si hatuwezi kupata jibu mzee. Hapa inabidi tuamue kabisa, kama wewe ni rafiki yangu umeamua kunisaidia, tujue wewe unamtafuta nani, mimi namtafuta nani. Lakini hivi Lameck na Yuni tunatafuta wote kwa pamoja, tunawezaje? Kama Yuni kabadilika vile, inawezekana Yuni yupo polini sasa hivi.
Hapa inatakiwa tufanye kitu kimoja. Yaani tunavyowatafuta hivi hatuwezi kuwapata kabisa. Yaani na hili ni kama umefunuliwa. Hapa tufanye kitu kimoja. Sasa tunatafuta watu wawili, alafu sisi tunatafuta kwa pamoja tu kwa tumeambatana hivi. Hatuwezi kuwapata, tufanye kitu kimoja. Wewe mtafute Yuni, alafu mimi nimtafute Lameki. Kwa sababu tukiwatafuta hivi wote wawili, tunatafuta watu wawili alafu tunatembea kwa pamoja, itakuwa ngumu kuwapata. Wewe deal na Yuni, mimi deal na Lameki. Mimi Lameki nitaenda pale wanapopaki pale nani wale nini madereva taxi pale. Nitaenda pale hivi, nitaenda kumwangalia pale. Wewe sasa sijui Yuni utaenda kumpatia wapi. Ila mimi najua Lameki nikimkosa pale, pale siwezi kumkosa.
Lakini huko mimi kuna kipindi nilienda sawa. Lakini sasa mimi Yuni kweli kuna sehemu ambazo tunakaaga kaaga, naweza nikamkuta au nisimkute. Lakini sasa Yuni, wewe unasema Yuni anang'ata. Sasa hii unachia Yuni, basi wewe mtafute Yuni.
Hii nimtafute Yuni? Wewe Yuni ni mpenzi wako. Alafu mimi nikimkuta kwenye mazingira labda mazingira fulani hivi kwenye polipoli, alafu mimi mwenyewe ndo kama hivyo au
Basi fresh, mimi ngoja nimtafute Yuni.
wewe mtafute Yuni.
Namtafuta Yuni.
Mtafute Yuni, mimi mtafute Lameki.
Basi baridi mimi ngoja nielekee hivi, twende tukaachane pale mbele pale.
Mimi nashuka hivi, wewe pita hivi, mimi nitafuta na kushuka pale.
Kada, ninakuua na nitakubeba nikakutoe nguvu kilazima.
Kwa sasa Kada yuko chini ya uangalizi wangu. Kwa kuwa kaka yake yuko chini yangu, basi nina wajibu wa kumlinda Kada. Endapo Lameki atarudi, nitamkabidhi mdogo wake, hivyo atajua yeye amlinde au amwache atangetange.
Kada, nilisema leo nakuua.